Na wabunge wa vyama vyote vya Republican na Democratic hapa Marekani pamoja na wachambuzi wa mambo ya siasa wameendelea kuwa na hisia na maoni tofauti kufuatia mkutano wa Rais Donald Trump na mwenzake wa Russia Vladimir Putin uliofanyika Helsinki. Waandamanaji walikusanyika katika siku ya pili ya maandamano huko ikulu ya White House jana, wakipinga hatua ya rais kushindwa kumkosoa Rais Putin kwa kuingilia uchaguzi wa Marekani mwaka 2016. Mkutano huo ulitarajiwa kuwa na matokeo makubwa, hasa ikizingatiwa ahadi aliyoitoa Trump kuwa atamuuliza Putin maswali magumu. Kwa mujibu wa kura ya maoni iliyotangazwa na shirika la habari la Reuters, Wamarekani wengi wanakosoa uhusiano wa Trump na Russia baada ya mkutano wake uliokuwa na utata baina yake na Putin na baadaye kufuatiwa na mkutano wa pamoja na waandishi wa habari. Trump amejaribu kutuliza ukosoaji wa dunia kwa kushindwa kumshutumu kwa nguvu Putin na badala yake kukosoa mashirika ya upelelezi ya Marekani akisema kuwa hana imani nayo.
I have full faith and support for America's great intelligence agencies, always have. And I have felt very strongly that while Russia's actions had no impact at all on the outcome of the election, let me be totally clear in saying that, and I've said this many times, I
Hata hivyo, Trump amedai kuwa alichanganya maneno akiwa kwenye mkutano na waandishi wa habari Jumatatu. Matokeo ya mkutano wa Trump na Putin yameleta mgawanyiko zaidi na kuzusha hisia kali hata katika matukio mengine yenye utata yaliyojitokeza kwenye kipindi cha utawala wake wa miezi 18. Wa Republican na wa Democratic wanamshutumu Rais Trump kwa kuegemea zaidi kwa Russia badala ya nchi yake.